Na tunajenga hii soko hapa Maungu, tunajenga ingine misikitini kule Taita, kule Taveta, tunajenga ingine Mghange Nyika, tunajenga ingine Mwatate, na tutajenga soko kubwa sana Voi Town. Nyie mnanielewa my friends? Kwa sasa hivi Kenya mzima tunajenga soko kama hii 200 tayari kuhakikisha ya kwamba wale wakulima wetu wanaotoa mazao yao shambani, hapa kutapatikana mahali ya storage, mahali ya kuweka cold room, mahali ya kufanya biashara, ndio wakulima wetu wasiende hasara na wale wananunua bidhaa zao wasiende hasara. Nyie mnanielewa jameni? Kwa hivyo hapa ndani ya hii soko tutakuwa na nyumba za barafu ili mazao yenu ya mboga, viazi, nyanya, nini, mkibaki nayo mnaweka cold room, kesho iko fresh kama vile imetoka shambani. Nyie mnanielewa hiyo story? Tunaelewana? Na tunafanya hivyo sehemu hii yote na pia sehemu zote za taifa la Kenya. Kuanzia Jumatatu, ile barabara tulikuwa tumeongea pamoja na nyinyi ya kutoka Mtomwangodi pale chini ambayo inaenda Mbale, inaenda Davida, inaenda Wundanyi, inavuka Werugha, inaenda Mghange mpaka Bura Station. Hiyo barabara vile vile inaanza Jumatatu. Nyinyi mnanielewa nyinyi watu hapa? Watu wa Maungu tunaelewana? Eh? Haya, tunaweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wetu. Nimeajiri walimu 76,000 wapya ili kuhakikisha kwamba kila darasa kuna mwalimu, kila mwanafunzi ako na mwalimu mbele yake. Mimi nawauliza nyinyi, msikubali watoto wabaki nyumbani wakishafika umri wa kwenda shule. Tunaelewana? Na wewe bwana chief na assistant chief na mzee wa mitaa na ule ACC na deputy county commissioner, kukipatikana kwenu kwa wodi yako ama kwa kata yako ati kuna watoto hawaendi shule, hiyo ni barua umejiandikia mwenyewe ya kufunga safari ya kwenda nyumbani. Haiwezekani ya kwamba Kenya miaka 60 baada ya uhuru ati kuna watoto wetu badala ya kwenda shule wanachungishwa ng'ombe, wanafanyiwa mambo ya mashamba. Watoto waende shule. Masomo, watu wa Maungu, masomo ndio inatuweka usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Wote tutaweza kupiga hatua ya kwenda mbele pamoja, na ndio nimechukua pesa nyingi ya serikali nikaweka kwenye masomo, kwa sababu nataka usawa. Nataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa, ili tuhakikishe ya kwamba tunatembea pamoja na tunaondoa ile pengo kati ya jamii hii na jamii ile.
Sisi tumesikia na nyinyi mumesikia. Wengine ni marafiki yetu, wengine tulikuwa na wao kwa kazi, wengine watarajia hapo mbele. Wanasema hii kazi yote rais ametayarisha kwa hii kazi ya broad based, kwa hii serikali ya muungano. Nyinyi mko kwa hiyo serikali? Mko ndani ya serikali ya broad based? Ai, kwani mumetoka? Mko kwa serikali? Mko kwa serikali? Kuna wale wamesema hapo mbele watakuja kuweka break ati kwa hiyo kazi wakipitia kwa wananchi. Mtaruhusu hawa watu? Kwa hivyo ni tuseme kazi bila, kazi bila, kazi bila, tuendelee bila, makao bila, soko bila, ujenzi bila, barabara bila.
Kwanza nataka nichukue nafasi hii niweze kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa William Ruto kwa sababu ameonyesha upendo wa ajabu kwa jamii ya watu wa Pwani. Yeye ndiye rais peke yake ambaye ametembea karibu kila kona ya Kenya hii kuweza kuleta maendeleo. Kuna sehemu ndani ya Kenya hii zilikuwa zinaonekana kama less Kenyan kwa sababu miradi ilikuwa haiendi. Lakini Mheshimiwa William Ruto ameonyesha hana ubaguzi, hana upendeleo na anapeleka maendeleo katika sehemu zote za Kenya. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Pwani Hatuna budi ila kumuunga mkono kwa yale mambo ambayo anatufanyia. Mheshimiwa William Ruto, nataka niwahakikishie kwamba sisi tutatembea na wewe kuhakikisha kwamba ikifika mwaka 2027 unapata kipindi cha pili. Wale watu wa mitego, wale ambao wanatembea kila mahali kuharibu jina lako, mimi nataka niwaambie hapa, ikifika 2027 watajua kilichomtoa kanga manyoya.
Mheshimiwa Rais, ulisema na nikakusikia kwa makini kwamba umesema Taita Taveta, hata kama idadi yetu ni kidogo, hautakubali tuachwe nyuma. Na leo ujio wako umedhihirisha ya kwamba wale waliokuwa nyuma sasa wanakuja mbele. Manake ile pesa ambayo inaenda kubaki ndani ya kaunti yetu kwa hii miradi ambayo umezindua leo ni pesa ya kutosha. Na tunakuhakikishia hivi Rais, kwa sababu miradi mikubwa mikubwa ilikuwa imetutoroka, lakini chini ya uongozi wako tumeona miradi ikirudi, tunaona miradi mikubwa ya barabara, tunaona miradi mikubwa ya ujenzi wa affordable housing, tumeona masoko. Yale yamebaki, Mheshimiwa Rais, najua ni rahisi kwako. Mambo ya sharing of revenue najua hiyo ni rahisi na umesema karibuni itafanyika. Mambo ya maji ya Mzima, najua watu wa Maungu hapa wanakunywa hayo maji. Najua mradi ukifanyika na watu wa hapa pia wakumbukwe kabla maji yaende Mombasa ya quench thirst ya watu wa hapa.
Wewe uko area? Na wewe ni mtu ya jua kali hapa ama wewe unafanya kazi wapi? Unashonesha hii maneno?
Taomba kwa heshima na heshima kuu tukitaka tumsubiri mgeni wetu rasmi wa siku ya leo. Naona waziri wetu ameshafika, twasema eko sana. Nitaomba wale wamekaa karibu na barabarani, taomba basi. Kuna tangazo moja, nitaomba kwa heshima wananchi wa hapa Maungu. Nimearifiwa ya kwamba twaomba kila moja, naomba maafisa wetu asante sana kwa kazi nzuri.